Wa kujifunza kutoka kwake, na tutakiane kwanza heri ya mwaka mpya, Pastor Caesar.
Mwaka umeanza.
Tunaanzia wapi basi?
Leo niliamka usiku. Leo nimeamka usiku kama kwanza nilala late sana. Jana nilikuwa huko, kuna mahala fulani na wenyewe tulikuwa bata batani huko kwa ndugu zangu huko, tulikuwa tumekutana tu vitukuu, tunaitana vitukuu, vitukuu vya mzee wetu mmoja anaitwa Bageni. Kwa hiyo waga tunakuwa na gathering. Kwa hiyo jana tulikuwa nako, nilitoka late huko Bunju huko kama saa 5, nikafika nyumbani kama saa 6 7. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi hata hivi kweli mbona nasikia kama nimechoka sana. Nitawahi kuamka kweli muda ule? Lakini huwezi kuamini, Mungu wa ajabu. Mpaka nikamwambia mke wangu, nikamwambia Mungu ni wa ajabu sana. Nimelala saa 8. Kwa sababu nilivyorudi kuandaa watoto, tunajua leo watoto wanaenda shule. Kwanza nikimaliza hapa inabidi tuseme maneno kwa ajili ya hao watoto wanaoenda shule. Kwa hiyo ile kuandaa watoto mimi wanaoenda shule kwangu ni wengi. Watoto wa ndugu zangu, watoto wa yatima, wamekaa pale wengi. Kwa hiyo ile kuwapanga kwa nini mimi nikalala kwenye saa 8 na kitu. No, saa 7 ndio nimemaliza kuwapanga. Lakini nilivyorudi chumbani nikawa najisikia nimechoka lakini sina usingizi. Kwa hiyo nikaingia Netflix. Nikaangalia niangalie nini, niko na series moja, nilikuwa nimerudia kuangalia Prison Break. Nikasema ngoja nikiangalia episode moja ya Prison Break hapo, nitakuwa nimechoka vizuri. Kwa hiyo nikaangalia by saa 9 kasoro ndo nalala. Nikasema hivi hivi nitaamka kweli? Yaani huwezi kuamini. Mungu ni wa ajabu sana. Saa 11 kamili niko macho, afu sijaamshwa na mtu. Niko macho. Sijachoka, sijafanya. Kwa hiyo swali nililojiuliza, tunaanza na nini? Yaani leo niliuliza, yani nilivyoamka tu niko macho, niko vizuri, nikasema leo ni Jumapili, tunaanza na nini? Swali nililoniuliza wewe. Kwa hiyo wakati nimeuliza tu tunaanza na nini, nikafunuliwa tu scripture moja tu. Nafikiri hiyo ndio tutaanza nayo. Na ndio Roho tu aliifunua hiyo. Mathayo 11:28. Njoni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo, msumbukao na kulemewa na mizigo, msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini kabla hatujaanza hayo, nataka tuseme tu neema kwa ajili ya watoto wote wanaokwenda shule leo.
Kweli.
Amen.
Kesho shule zinafunguliwa.
Kabisa.
Na hawa watoto tumewagharimia vya kutosha, lakini sasa ni wakati sisi tumeshalipa mahela huko kwenye mabenki kwa ajili ya hizo shule. Ni wakati sasa wa kuwakabidhi watoto kwa Mungu ili Mungu asimamie hicho, sababu ni swala la kimungu sana.
Okay. Sana.
Kwa hiyo wewe kwenye screen, mwanafunzi kabisa na unahudhuria darasa hili, ni wakati tu wa kusema maneno kwa ajili ya watoto. Baba, tunashukuru kwa ajili ya watoto wetu. Tunashukuru kwa sababu umetuwezesha tu kwanza kuwapeleka huko shuleni, kuwalipia na vitu kama hivyo. Tunashukuru kwa sababu wote wanasafiri kabisa. Leo nimeona mabasi mengi kabisa yamejaa watoto wanakwenda shule, na wote watafika salama. Wanakwenda kila aina usafiri wa ndege, wa kila kitu, wote watafika salama kabisa. Na naona I prophesy kwamba kila mmoja amefika salama kabisa, na kila mmoja kesho anaingia darasani kabisa, na kila mmoja ana akili timamu kabisa ya Kristo. Haijalishi yeye anaamini nini, lakini mimi na command kila mtoto akili ya Kristo iwe ndani yake, aweze kufikiria kama Kristo, aweze kuona kama Kristo, aweze kutafakari kama Kristo, na kila kitu anachokifanya akifanye kama Kristo, kwa sababu tumetamka hayo maneno, imekuwa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Hapa Pastor Katanoba hapa amesema kitu.
Na
Amesema kata anaona yale magari yanavyokwenda katika ulimwengu wa roho.
yeah.
Nikakumbuka kuna umuhimu pia kuombea, kwa sababu mfano gari moja likifanya tu ta
Yaani ni hatari. Yaani vitu nimeviona hapo Ubungo, nimepita hapo, ni hatari. Magari yamejaa watoto.
Magari mengi yamejaa watoto tu.
Imagine ifanye hivi. Lakini kwa sababu tumeshatamka, hakuna itakayofanya.
Shetamka imekuwa.
Amen.
Amina.
Lakini zaidi sana vile vile niwape pongezi jeshi la polisi. Mimi kama kiongozi, miaka yote ya sikukuu, mimi ni mtu wa kusafiri, nazunguka. Na miaka yote nikipita nakuta ajali nyingi nyingi za ajabu ajabu. Na kuhakikishia, nimeenda nimerudi, sijakutana na moja. Sijakutana na moja. Nikasema tu ni Mungu, hawa watu wanahitaji pongezi. Wanafanya kazi na ni wakali, usifanye mchezo, usifanye mchezo kabisa. Barabarani sasa hivi hakuna mchezo.
Kwa hiyo kwa Mungu kuwalinda watoto watafika salama sana, lakini Mungu kuwapa hekima jeshi la polisi kusimamia vile wanavyosimamia barabara, watafika salama zaidi.
Amina. Pastor ameongea hapa, jana nimeendesha mpaka Dumila, Dumila Turiani, Turiani nikarudi. Na sasa sikutana ajali yote. Mwisho ni watu kwa watu tunazungumza.
Mm.
Yanapo kusema oh, mwezi wa 12 watu watoga kafara sijui na
Eti
Sijui nini na nini.
nini. Kuna usimamizi tu.
ulikuwa ni uzembe,
Ni uzembe, ni usimamizi.
Usimamizi tu.
lakini sasa hivi vitu vimenyoka hivi.
Yaani mimi nimegundua ilikuwa tu ni watu madereva haraka zao zinasema iende irudi.
Ehe, ndio imerudi. Yaani sasa hivi mimi I salute jeshi la polisi.
Kabisa, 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 kabisa.
I salute jeshi la polisi. Yaani they are doing great job, mimi nakwambia great, great.
Wanastahili sifa kabisa, kabisa.
Sijaona. Kwa hiyo Mungu amewabariki sana kwa kazi njema
Amen.
Amen, amen.
ambao wanaifanya. Amewabariki sana kwa kutulinda sisi. Uhai ulikuwa unapotea mwingi sana.
Sana, mwingi sana.
Mwingi sana. Lakini leo tuko salama. Wote tumeenda, wote tumerudi.
Mm.
Neema ya namna gani?
Kabisa.
Ujinga wala ujinga jambo la mzigo sana ujinga. Sasa hiyo mwenye gari katoa kafara, katoa singizia baba watu bure tu.
Eti kumbe uzembe tu. Basi ni hivyo. Kwa hiyo njoni nyote
Mpumzike.
Njoni kwangu ninyi nyote.
msumbukao, nyinyi nyote
Mpumzike.
Kwanza lazima usumbuke. La pili alafu la pili lazima ulemewe.
mnaosumbuka kwanza. Yaani Samu, umejuaje hiyo ndio maneno mawili mimi nimeyatafakari? Yaani nilivyopewa scripture maneno mawili niliyaona, msumbukao na wenye kulemewa.
Na wenye.
Kulemewa.
Sasa nikakaa pale kitandani nikasema, msumbukao na wenye kulemewa. Msumbukao na wenye kulemewa. Okay. Hawa ni watu aina gani? Afu wasumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi.
Zigo.
Hivi unaelewa hivi imagine huyu mtu anasumbuka afu kalemewa. Hivi unajua kulemewa nini? Vimemshinda.
Mm.
Of course, ndo kulemewa.
Amelemewa ni maana yake imemshinda. Jamaa ameshalemewa jamani, tumsaidie. Mtu yoyote ambaye amelemewa anataka msaada. Sasa huyu amelemewa na mizigo ya dhambi. Hapo sio mzigo. Hajasema mzigo. Mizigo ya dhambi.
Kwani midude mizito. Pastor Father.
Kumbe sio mzigo.
Pastor Father.
Mzigo.
Mizigo ya dhambi.
Mizigo ya dhambi.
Hivi unajua? Yaani ni mingi. Yaani kwa lugha nyingine mizambi.
Ehe.
Kwa hiyo yani nilicheka, kwa hiyo ni mizambi.
Eh.
Yaani Yesu.
Mm.
Yesu, yani nikakaa tu na mdamu, huyu Yesu alikuwa anaongea nini? Anaongea kitu gani? Mbona hizi lugha sizisikii tena makanisani? Mbona sisikii hizi calling? Mbona kanisani tunasikiaga tu njoni watakatifu?
Mm. Mm.
Mbona sisikii wenye mizigo?
Mm.
Yani watu walio, yani wenye mizambi,
Waliolemewa.
waliolemewa. Uweza na mamlaka huko kwenye kinywa chetu kusema na inakuwa. Kwa hiyo msitishwe. Msitishwe na chochote. Kila kitu kiko chini ya miguu yako. Tatizo waga unalalamika sana badala ya kusema.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Caesar Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Sitakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753999989. Ni neema juu ya neema.
Mara nyingi watu wenye mizambi kanisani tunawatenga.
Hata na hauseta kuingia.
Hawaruhusiwi kuingia.
Hawaruhusi kuingia kabisa yani.
Wanakuambia mpaka urudi kundini.
Eh.
Sijui ufanye, kuna lugha fulani wanazitumia. Na hata akija kuna benchi zao wanawekwa, wanakaa huko.
Na kuna mtazamo kutazamwa.
Huko kwenye matazamio.
Kae vizuri.
Lakini mbona Yesu hakuzungumza hivyo?
Sasa natoa mwito.
Anasema, anatoa wito, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha.
Na kulemewa na utapumzika.
Kwa hiyo unapozungumza mtu mwenye mizigo ya dhambi, manake ni mdhambi, yani kwa lugha rahisi ni mtu mdhambi. Mdhambi, yani mdhambi manake ni kwamba ni mdhambi alafu hawezi hata kutoka kwenye hiyo dhambi.
Imemlemea tu.
Imemlemea, yani imemlemea. Hawezi hata kutoka. Yani akisema dhambi manake ni kwamba ni mtu ambaye amevunja utaratibu. Ni mtu ambaye amevunja sheria, utaratibu wa nchi au utaratibu wa jamii. Kwa pale anapozungumza yeye anazungumza ni mtu ambaye amevunja utaratibu wa Mungu. Mungu alikuwa wakati huo ameweka utaratibu wake, na utaratibu wake tunajua taratibu nyingi, lakini zingine zinasema usiibe. Kwa hiyo kama excuse me. Kama kuna utaratibu unasema usiibe, na yeye amelemewa na mzigo wa dhambi, maana yake ni kwamba ameiba. Kwa hiyo ni mwizi mpaka hawezi hata kuacha wizi. Hivi sijui kama umenielewa ninachosema.
Okay. Anaweza akaiba mara moja, lakini akiendelea ndo anakuwa analemewa.
Yaani akiiba mara moja afu akaacha, ni mtu ambaye ameweza tu. Hajalemewa.
Alizidiwa mazingira.
Mazingira yako hivi, yani akaiba mara moja afu akaacha. Lakini yupo mwingine anaiba afu anasema nitaacha, afu usiku haiwezekani.
Mara mwisho.
Ya mwisho, kila ya mwisho, ya mwisho, yani kalemewa. Mimi zamani nilikuwa mvutaji sana.
Sasa mbona unacheka sana? Vipi? Kuna kitu umekumbuka?
Nikasema hii ya mwisho leo ya mwisho.
Kwa sababu na wewe ulipitia huko.
Nimecheka sana.
Kwa hiyo nilikuwa navuta sana sigara, nilikuwa navuta sigara hatari. Wanaonifahamu wanajua. Yaani nilikuwa nafika kama mahala mimi, yani nilikuwa nikienda dukani sinunui sigara packet. Mimi nilikuwa nimefika mahala nanunua sigara brick yale mabunda yale makubwa. Kwenye gari yangu nilikuwa chini, yani huwezi kukosa bunda la sigara. Yaani nilikuwa navutaga bunda, natoa pakti na chana, nikiwasha hivi sizimi. Yaani ni hivi, ni hivi. Sasa nikafika mahala nikagundua kwamba naumia na sigara. Naumia kabisa.
Unalemewa.
Nimelemewa, yani nimelemewa, yani hapa naumia. Sasa nafanyaje? Inabidi niache sigara kwa sababu nitakufa. Nitakufa kweli. Kwa hiyo nikawa na ile hii ya mwisho. Hii ya mwisho.
Leo tu.
Hii. Alafu naweza nikatupa hata ile brick zima, nikatupa kule. Alafu na sigara hii ya mwisho. Navuta, navuta, alafu natupa kwa nasema hii ya mwisho. Hii ya mwisho sivuti tena. Basi nitakaa siku hiyo ikifika mpaka jioni, yani nimelemewa, yani nimelemewa na mzigo wa sigara.
Na mzigo ni
Wa sigara. Yani lakini imo ngoja ni ile ya mwisho tena.
Hata Mungu anaelewa.
Hata Mungu anaelewa.
Hata Mungu
Hata Mungu anaelewa hii.
Kwanza unamsikia hata Mungu ananielewa.
Mungu anaelewa kabisa.
Nachukua ile tena navuta. Navuta, yani hii ya mwisho. Hii ya mwisho. Yaani nimelemewa. Ndio nazungumzia, ndio Yesu anapozungumzia kulemewa ni hivyo. Sasa mimi nimelemewa na sigara, huyu mtu amelemewa na wizi.
Na pengine anasumbuka kutaka kuacha kama hivyo, kila siku
Analemewa, yani kila siku anataka kuacha lakini hawezi. Huyu mtu analemewa na uzinzi, yani ni mzinzi Too much.
Too much.
Kwa siku 3 4.
Nimesoma watu kwa asubuhi hapo. Kwa post moja nimesoma asubuhi, jamaa amenitumia. Kwa jamaa amekufa huko. Walikuwa wanashindana competition ile ya uzinzi unasema. Jamaa akapiga raundi ya 7. Jamaa akanyosha.
Kwisha.
Kwisha.
Hey, raundi 7 ita wafu na tofauti tofauti.
Yaani uzinzi uliokubua. Uzinzi uliokubua.
Kalemewa.
Sasa wapo watu wako katika stage hiyo ya uzinzi wa hivyo. Na sio kwamba anapenda,
Chronic.
Anatamani kutoka.
Anatamani kutoka kabisa.
Yani, Ni chronic.
Ni chronic.
Akija kanisani tunamkaribisha kweli hapo.
Hakubaliki. Makanisa ya siku hizi hayakubaliki. Haya makanisa ambayo sio ya Yesu hayakubaliki.
Yani aje sasa hajamuuliza hata mchungaji, sema mchungaji mimi kwa siku yani sasa nigonge show za kibabe kaa 5 hivi.
Sasa mwangalie, yani sasa anakueleza. Ana imagine jinsi ambavyo mtu anaeleza.
Mchungaji sasa, eh? Mapepo kabisa.
Jose kafurahi. Jose kafurahi sana eti. Na wewe ulichofurahi nimesema anasema anagonga show za kibabe kama 5 hivi.
Tena afadhali awe mwanaume. Akiwa mdada anamwambia mchungaji hivyo. Ataita mama mchungaji.
Mama mchungaji. Ajua kabisa hata ajua na leta la maji.
Hivi unajua wanaposema mimi kuna wachungaji ni muamini, yani wamenijia wa ukanda fulani hivi ambao wao yani.
Yesu kitu kingine kabisa.
Kwa hiyo Yesu is another thing, yani it's another thing, brother. Ni kitu kingine kabisa. Tunapozungumzia waliolemewa, na tunazungumzia hao jini. Tunazungumzia mtu ambaye uzinzi kwake umeshamlemea, yani umemlemea, hana namna.
You talk na somebody, najua nakuangalia kwenye TV Unaongea na mtu ambaye najua kabisa hakutegemea na yamemkuta kusikia haya maneno.
Yeah, I'm talking to them. Naongea na mtu anatuona ambaye yuko hapo. Yeah.
Tunaongea na ambaye tangu form 4 anapiga punyeto.
Yaani unasikia? Unasikia hiyo? Yaani mtu ambaye anasema hii ya mwisho.
Ya, ni unagonga ya mwisho tena.
Yaani hii ya mwisho.
Wapi?
Akigonga hiyo, akimaliza kesho yake ikifika muda, maana ile kama reflex, unajua.
Ni one hour.
Ni reflex action. Ni action ambayo yani kama mbwa, unajua mbwa ukimzoesha kwamba anakulaga saa 9. Kila siku saa 9 anakula. Kila ikifika saa 9 mate yanaanza kutoka. Kwa nini? Ni reflex action. Ni vitendo ambavyo vimeshazoeleka, vimeshakuwa ndio tabia kwenye mwili kwamba ukifika tu muda ule lazima itokee vile. Kwa hiyo huyu mtu ambaye unasema huyu ana kunyeto, yani ameshazoea hivyo, yani ikifika muda ule wa kunyeto, yani anaitwa, ana namna, yani ana namna, yani ni slave, ni mtumwa, amelemewa.
Yaani anaitwa Amali. Kuna dogo mmoja makanisa ya kilokole anagonga bezi, akilitua tu hivi lazima mwende naye.
Lazima awahi
Akilitua tu gitaa hivi lazima mwende naye.
kwenye ibada hapo.
Kwa hiyo kuna watu wako makanisani pia wamelemewa, hawana msaada.
Wamelemewa.
Atamwambia nani sasa? Wewe unagonga bezi afu ukamwambia mchungaji wako kwamba mimi
Wamelemewa.
Kama ukimaliza besi unaenda kwenye shughuli. Check some.
unatengwa.
Alafu mkono huo huo bezi, huo huo ndio unaenda kwenye
Unani?
Mkono wa bezi afu ndo
shughuli.
Utakanyaga waya wewe. Utakanyaga waya sasa hivi wewe. ETV ujue wewe. Afu ni baba.
kulemewa sio tu lazima awe nyumbani. Kuna watu wapo pia kwenye makanisa yetu haya wamelemewa.
Kabisa.
Na hawana msaada, atamwambia nani?
Hawana msaada na maneno anayoambiwa akiwa hapa.
Hivi mtu kama Mama Bisa ameelemewa hajaelemewa?
Unajua kwa nini amelemewa?
Kabisa sasa.
Ngoja nikwambie. Unajua kwa nini unasema amelemewa? Yaani huyu mtu ana tabia hiyo uliyoisema. Lakini by the time ametua tu gita, kaenda zake, kafanya mambo yake, karudi, akikaa tu pale kwenye benchi, mchungaji anavopanda tu pale madhabahuni, cha kwanza anaongelea hicho. Alafu ana condemn vibaya kuhusu hicho. Ana condemn. Yaani sasa ule mzigo sasa ndio unazidi.
Tunazidi.
Kwa sababu jamaa hana namna. Yaani wewe mchungaji wewe ongea utakavyoongea. Ila mimi sina namna. Yaani ndio hivyo. Mimi ndio nishalemewa.
Nimekwama.
Mimi ndio nishakwama. Yaani wewe ongea utakavyoongea, lakini mimi nikimaliza kugonga bezi chwa lazima niende. Kwa nini? Nimelemewa. Uweza na mamlaka huko kwenye kinywa chetu kusema na inakuwa. Kwa hiyo msitishwe. Msitishwe na chochote. Kila kitu kiko chini ya miguu yako. Tatizo waga unalalamika sana badala ya kusema.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Caesar Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Sitakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753 99 99 89. Ni neema juu ya neema.
Sasa Yesu anawaita watu hao, njoni kwangu, njoni, yani njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Yani wanasumbuka. Alafu analemewa. Anasumbuka alafu analemewa na mizigo ya dhambi, hayo matabia yake anayoyafanya na mizigo ya dhambi. Alafu Yesu angeanza, nami nitawapumzisha.
Sasa ameongea kitu hapa, amenikumbusha kitu kimoja. Kuna watu unajua wameelemewa kwa ajili ya kamari, eh?
Yaani
Zile za mtani, zile za kiuni zile.
vipo vitu vingi.
Vingi.
Ninapozungumza hapa nazungumza hali zote za kukiuka utaratibu wa Mungu.
Nimependa hilo neno hilo, utaratibu.
Hali zote za kukiuka utaratibu wa Mungu.
Umeelemewa.
Manake umelemewa
Na unasumbuka sasa.
na unasumbuka. Hali zote. Hapa tumetaja chache tu, nyingi.
Lakini zipo nyingi.
Sikia mtu anajua kinachomsumbua.
Kuna hadi, ngoja nikwambie, kuna hadi kusengenya tu.
Ya nini?
Kusengenya tu. Kuna mtu hawezi kukaa bila kusengenya tu.
Na anaweza akachoma mafuta ya 50,000.
Kwenda kusengenya tu. Yaani akikutana na wewe Jimmy, hawezi kuzungumza vitu vyovyote zaidi ya kusema kuhusu Sam au kuhusu director.
Hivyo.
Lazima aseme kitu, yani lazima aseme tu kitu. Kama mnafanya kazi wote, lazima atie figisu figisu tu za kikazi mle. Yani figisu tu lazima azizungumze. Yani ndio maisha yake, yani hivyo, yani kalemewa. Hawezi yani hiyo tu ni kukiuka utaratibu.
Wewe vipi mzee?
Kuna wale professional wana spiritualize. Anaambia ili jambo usilichukulie tu la kimwili. Jambo atakusengenya hapo. Ila atakulipaka rangi kwanza.
Anakuleta.
Nahitaji maombi sana. Maombi.
Maombi.
Pastor Caesar. Pastor Caesar anahitaji maombi sana. Lazima uwe na jicho la ulimwengu wa roho, utanielewa nachotaka kukisema.
Nimekuelewa.
Anakupanga hatari.
Nimekuelewa.
Kumbe ni professional msengenyaji.
Ni professional, anakuleta tu kwenye usengenyaji. Wakati utaratibu unasema usisengenye.
Yaani ukiweza unataka kujua kama mnasengenya, akimaliza sasa bwanangu tumuombee. Mtu akatoa story ya mtu sijui nani, sasa bwanangu tumuombee, uone kama analiunga mkono jambo hilo.
Lazima atalikwepa.
Sasa tumwachie Mungu.
Ah, ndio kisigino chake hapa. Mwachie Mungu.
Tumuombee, si mtu wetu.
Yeah.
Sio nataka kumsaidia au tumpigie hapa tumuite sasa hivi
Ndio. Ndio.
Tumuite tumwambie haya maneno.
tuongee naye. Tunajenga tunaharibu sasa.
Unaona, umeona utaratibu. Yani naongea tu, tunaongea tu maisha sawa.
Maisha ya kawaida.
Maisha tu ya kawaida. Lakini ni maisha ambayo yako kinyume cha utaratibu wa Mungu. Na mtu unaweza kukuta ukamlaumu sana kwa hiyo tabia yake, lakini kalemewa. Yaani kalemewa tu.
Kwa unaweza ukawa baba unapiga fimbo ndani, lakini kumbe mtoto hamna kitu.
Kalemewa.
Kashazidiwa tayari.
Yaani kashalemewa.
Ni kama jana wakati tunatoka kwa MC Pilipili, nilikuwa na watu hivi tuko njiani kwenye gari, kuna gari ilikuwa liko pembeni. Sasa unajua unakuta kuna vijana wanasema sijui hivi godoro sijui visengeli hivi wanakatika viuno kwenye gari. Sasa nilikuwa nimempakiza mtu mzima mmoja hapa. Sasa wakati gari imesimama hivyo, yule ni mwanafunzi, ikazungushwa.
Ikazungushwa dirishani.
Sasa mimi nimeconcentrate mbele yule baba, baadaye tumepita ile gari akasema hivi nimeimagine tu kwamba huyu mtoto hakuaga, aliaga kwao, anaenda kwa shangazi. Alafu hivi vitu anavyovifanya anavifanya vionekane kwenye jamii. Mimi kama mzazi, mimi ambaye sio baba yake, kama mzazi tu, nikiona hiki au akaona babake itakuwaje? Kwa sababu haikatazi kucheza, haikatazi kusema sio dhambi wala nini, lakini kwa nini mpaka achukue nguo yake ainyanyue juu? Anamwonyesha nani?
Nani?
Na ndio swali akauliza.
Ngamjibu tu kwa biashara matangazo.
Bwana Yesu anazaga positive tu. Yaani huyu jamaa sio anawazaga nini yani? Biashara matangazo? Sasa biashara matangazo kivipi Sam? Mtoto mdogo Sam ni mwanafunzi.
Si ndio kalemewa?
Kalemewa. Sasa kulemewa ina umri.
Yaani unajua ile mindset yake imelemewa. Yaani mzee alimlaumu ndio, lakini kalemewa. Yaani yeye hana tatizo. Kashalemewa. Wewe ushakutana na mlevi barabarani.
Sasa kwamba mimi akamwambia mimi kucheza hainizuii. Yaani kwa nini anyanyue zile nguo alafu makalo yake yatokeze nje ya gari?
Ndo kulemewa sasa.
Ndio kulemewa. Wewe ushakutana na mlevi barabarani. Vitu anafanya. Wewe unafikiri anafanya kwa wili yake? Unafikiri anafanya kwa wili yake? No, kalemewa. Kalemewa na nini? Na pombe.
Imeshamzidia.
Ishamzidia, kashalemewa. Sasa Yesu anafanya calling kwa hao.
Ndio watu.
Yaani maana yake ni kwamba kanisa la Yesu ni la watu hao.
Anawaita hao.
Hawa ndo wanaowaita
Hao ndio wanaowaita. Ndio maana mahala fulani anasema nani mtu mzima hahitaji tabibu.
tabibu.
Tabibu anamhitaji nani? Anahitaji mgonjwa.
Mgonjwa.
Kwa hiyo anaongelea wagonjwa hawa ambao wamelemewa, ni wagonjwa. Alafu Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo.
Na kulemewa mizigo.
Tukiishia pale tunakosea, ya mizambi, ya dhambi. Maana huku ni mizigo, kule mbele amesema ya dhambi. Mimi naibadilisha kidogo, huku mizigo, huku naiweka wingi, mizambi.
Mizambi.
Na ninyi mnaolemewa na mizigo ya dhambi, ya mizambi, nami assurance sasa, nami nitawapumzisha.
Anatoa assurance sasa.
Nini? Atawapumzisha na nini? Na kusumbuka. Anasumbuka nini? Yaani mimi tabia, yaani mimi sijui. Anasumbuka. Kulemewa ni kitu kingine na kusumbuka.
Ni kitu kingine.
Kusumbuka manake ni kitu ambacho mtu ameshakifanya. Mlevi yoyote akishafanya vitu vyake, akafanya akafanya akafanya, afu asubuhi akija kuambiwa alichokuwa anakifanya, anasumbuka sana. Anasumbuka sana. Kwa nini? Kwa sababu ya ile hali ambayo aliifanya bila kutarajia angeifanya. Anasumbuka. Sasa yule mtu ambaye anakwenda kumwambia, akiwa anamwambia sasa katika namna ya condemnation,
Katika hali ya kumhukumu,
katika hali ya kumhukumu, masumbuko yake yule mtu yanakuwa makubwa zaidi. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa kanisa la kwanza. Kristo amekuja. Kabla ya Kristo hapo nyuma, Mafarisayo wapo. Wao kazi yao ilikuwa ni kuongeza masumbuko kwa hawa watu, kupiga mawe, kufanya nini.
kupiga mawe tu.
Yaani mtu anajua kabisa hapa mimi uzinzi siwezi kuacha, lakini siku nikikamatwa mimi ni kupigwa mawe. Huyu mtu kila siku anafanya uzinzi, lakini kila siku anajua ipo siku nitakamatwa. Usitegemee huyu mtu ana raha sana. Ana raha sana, anasumbuka. Anasumbuka tena, anasumbuka sana sana sana.
Sana.
Sasa Yesu amekuja na calling hiyo. Kwa hiyo mwaka huu na 2019 ni mwaka wa calling hiyo tu. Kwa wale, yani ni mwaka tu wa wale ambao mnasumbuka na mizigo ya dhambi. Yani wewe mimi sijui unasumbuka na nini. Mwingine anasumbuka tu yani lazima apige dili, yani ukimpa kazi lazima apige dili tu. Yani hawezi kuwa amenyoka.
Tagombana bila risiti.
Ukidai risiti ugomvi.
Ukidai risiti. Ukidai risiti.
Risiti mnagombana kabisa. Anasema OCN 360,000.
Alafu afadhali iwe risiti tu, risiti ya EFD.
EFD. Aya.
Hapo ndio ugomvi zaidi.
Hapo unakuja shilingi ngapi? Ila 360,000 boss, ambia poa, unampa t t t t 360,000 10,000 nauli. Ambia uje na EFD ya 360,000. Utasikia duka limefungwa. Sasa mchezo ni.
Tunacheza ni?
Hiyo yote ni mizigo sana. Hiyo yote ni mizigo. Yaani mtu hawezi kuwa, yani ndio hivyo, ndio ameshalemewa. Ndio ameshalemewa. Kwa hiyo mwaka huu ni calling hiyo.
Yes.
Tutazungumza hicho, tutazungumza kuhusu nami nitawapumzisha.
Yes.
Kupumzisha.
How? Huyu mtu ni mzinzi kila siku, game za kutosha, na Jumapili yuko church.
Show za kibabe.
Huyu mtu Yesu anasema aje kwake naye atapumzishwa.
Huu mtani kulimharibu sana huyu. Huu mtani kulimharibu sasa.
Na bado nakaa mtaani ujue.
Tunamaliziaje pasta?
Tunamalizia kwamba mwaka huu ni mwaka wa kupumzishwa.
Amen.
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 Mwaka 2019 ni mwaka wa kupumzishwa, ni mwaka wa kuondoa watu kwenye masumbuko, ni mwaka wa kuwatoa watu kwenye kulemewa katika namna ya Kristo, sio katika namna ya Farisayo walivyokuwa wanafanya, watu walikuwa wanaendelea kupumzishwa.
Amen.
Tunataka tutafute namna ya Kristo ambavyo aliwapumzisha watu. Afu akaendelea mbele anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Raha nafsini mwenu.
Kwa hiyo ni mwaka wa raha.
Raha.
Amen.
Baada ya masumbuko mengi, huu utakuwa ni mwaka wa raha, kwa sababu maneno ya Kristo ya kuwapumzisha watu yanakwenda kutoka kabisa katika kipindi hichi cha Chomoza,
Kwa raha.
Safi.
katika saa ya neema.
Mzee wa kuconclude hapa.
Yaani alivyomalizia pasta ndio imenipa nguvu sana kwamba utapata raha nafsini mwenu.
Nilikuwa napata utata hapa aliposema Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, ingeisha tu pale nami nitawapumzisha. Ilikuwa ni changamoto sana. Kwa sababu inawezekana kwa sababu umelemewa na mizigo ukaja kwa Yesu anakupumzisha. Kuna option hizi
Mbili.
Mbili.
mbili. Aidha umwachie mizigo au ukishapumzika ukipata nguvu, chukua mizigo yako endelea na safari.
Ulikuwa unapumzika tu.
Ulikuwa unapumzika, hapo ulikuwa unapumzika.
Sasa umeshapumzika, beba mzigo nenda.
Chukua mzigo wako, unachukua tena si nguvu. Na unachukua tena mizigo yako unaendelea shughuli zako.
Unaendelea.
Lakini kama nakupa na raha na nafsi tena, hapo amemaliza kazi.
Yeah.
Sisi tunakushukuru. Hii ndio saa ya neema ya Pastor Caesar ambayo ameifungua kwa mara ya kwanza. Naomba Pastor rudia, kuna mtu anatamani kulijua lile neno ambalo umeanza nalo. Kuna mtu anatamani kujua umesimamia wapi.
Yeah.
Mkumbushe lile neno.
Yeah, tumesoma kutoka Mathayo 28, Mathayo 11:28
11:28.
Ehe.
kwamba njoni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Nami. Ehe. Nafsini mwenu. Hilo ndio neno ambalo tumesimamia.
Kwa hiyo hilo ndio neno ambalo tunasimama nalo.
Haya ni maneno mazuri yanapatikana pale Spirit Word Ministry Ukonga Sitakishari. Ukifika kwenye cha polisi ukiuliza pale, hata sasa hivi Pastor, unaelekea hapo Unaenda kuzungumza hilo hilo neno.
Yeah, sasa hivi tunaelekea hapo. Sasa tunaenda kuzungumza maneno haya ni mwaka wa kupumzishwa.
Hilo hilo neno. Nimependa mwaka.
Wa kupumzishwa.
Kupumzishwa.
Amen.